Hii. Wacha Bwana akatutende mema tunaposikia neno lake katika jina la Yesu Kristo. Amen. Our main topic is the power of the words. Amen. The power of the words. Yaani maneno, yaani nguvu za maneno. Kitabu cha Ecclesiastes ama Mhubiri 8:4 inasema neno la mfalme liko na nguvu. The word which we utter in our lives has power. Neno lolote ambalo tunaliongelea ama tunalolisema, know that iko na nguvu, inaweza kubadilisha mambo, inaweza kubariki, inaweza kuharibu. So words has power, and that is the word of today, the power of the words. When they are spoken with power, they have power. They are able to bring life and death. Inaweza kuleta kifo ama uzima. Inaweza kuharibu, inaweza kufanya chochote. Kwa hivyo words which we speak every day and every time, they have power. The words we speak to other people, the words we speak to ourselves, the word we speak has power. Na sio maneno yangu, they are words. Ni tunaenda kusoma katika maandiko na tutaona vile maneno yanaweza kuathiri maisha yetu tunapozungumzia maisha yetu. Na maisha ambayo uko nayo siku ya leo ni yale maneno ambayo ulizungumzia maisha yako. The life which you are living today, it is according to the word you spoke according to your life. Bwana asifiwe sana. Katika kitabu cha Proverbs, Proverbs 18:21. Proverbs 18:21 inasema ya kwamba mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi. Mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, na wale wao waupendao watakula matunda yake. Kwa hivyo mauti na uzima, huu ulimi unabeba mauti na uzima, na wao wanaopenda watakula matunda yake. Tunaona hata kabla mbingu hazijaumbwa, Mungu aliongea neno ndio ikawa. There were words which were spoken, akasema na iwe, na ikawa, na chochote alichokiumba alikiona kikiwa sawa. Kwa hivyo hata dunia yote mzima iliumbwa kwa ajili ya neno. So the words has power. Hata katika ulimwengu wa kiroho maneno yako na nguvu na yako na uwezo wa kubadilisha hali. Hallelujah. So whatever we are doing in every day, in every activities we do, kila wakati, let us, chochote unachokiongelea jipime kwanza, hii kitu ninaenda kuongea, is it going to bring a blessing to myself or to other people? Ama is it going to hurt people? Ama is it going to hurt the society? Ama is it going to hurt our country? Hata mnapoona zingine mchafuko katika dunia ama katika nchi, ni kwa sababu ya maneno ambayo pengine watu walisikia. The word which was uttered, yale maneno ambayo yalizungumzwa yakaleta impact. Ndio sababu unaonaga kuna maandamano, ndio unaonaga watu wanakosana, ni kwa sababu ya maneno. So everything we do, kabla hatujaongea, wacha tupime kwanza, hili neno lina uwezo wa kuharibu ama lina uwezo wa kubariki. Bwana Yesu asifiwe sana.
Tusome kitabu cha James 3 ama kwa Yakobo, waraka wa Yakobo 3 mstari wa 2 kuteremkia pale. Yakobo 3 mstari wa 2 tukiteremkia pale. Wacha tuanzie namba 1. Ndugu zangu, msiwe walimu wengi mkijua ya kuwa mtapata hukumu kubwa zaidi. Maana twajikwaa sisi zote pia katika mambo mengi. Mtu asiyejikwaa katika kunena, huyo ni mtu mkamilifu, awezaye kuzuia na mwili wake wote kama kwa lijamu. Angalieni, twatia lijamu katika vinywa vya farasi ili wamtii. Hivi twageuza mwili wao wote. Tena angalieni merikebu, ingawa ni kubwa kama nini, na kuchukuliwa na pepo kali, zageuzwa na usukani mdogo sana, kokote anakoazimia kwenda nahodha. Vivyo hivyo, ulimi nao ni kiungo kidogo, nao hujivuna majivuno makuu. Angalieni jinsi moto mdogo uwashavyo msitu mkubwa sana. Nao ulimi ni moto, ule ulimwengu wa uovu. Ule ulimi umewekwa katika viungo vyetu, nao ndio uutiao mwili wote unajisi. Huwasha moto mfululizo na maumbile, nao huwasha moto wa jehanamu. Maana kila aina ya wanyama na ndege na vitambaavyo na vitu vilivyomo baharini vinavyofungika navyo vimekwisha kufungwa na wanadamu. Bali ulimi hakuna awezaye kuufunga, ni uovu usiotulia, umejaa sumu iletayo mauti. Kwa huo twamuhimidi Mungu Baba yetu, na kwa huo twalaani wanadamu waliofanywa kwa mfano wa Mungu. Katika kinywa kile hutoka baraka na laana. Ndugu zangu, haifai mambo hayo kuwa hivyo. Je, chemichemi katika jicho moja hutoa maji matamu na maji machungu? Ndugu zangu, je, si mtini waweza kuzaa zeituni au mzabibu kuzaa tini? Kadhalika chemichemi haiwezi kutoa maji ya chumvi na maji matamu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Biblia inasema ya kuwa ulimi unafananishwa na msitu, na moto. Bwana Yesu asifiwe. Ambao unawashwa hadi kidogo, lakini unaweza kuchoma mahali pakubwa sana. The same applies to the words. Neno ndogo tu ambalo unaweza lizungumza linaweza kuleta impact kwa mtu. Haleluya. Na neno likishawekwa mahali ama likishaongelewa mahali, ukasema huyu mtu ni mbaya, ama huyu mtu ni mchawi, ama huyu mtu ni mwizi, ama huyu mtu anafuga mapepo, ama huyu mtu, na ile neno mtu mmoja tu aliongea, likaenda likaguza watu, na watu wote wakasikia huyu mtu, na ni neno tu la uongo. Jina la Bwana libarikiwe. Ni kama stain, ama yanaitwa madoa doa, stain, a stain. Bwana Yesu asifiwe. When a stain is somewhere, kuna nguo ambazo hata ikishika stain yoyote haiwezi kutoka. Bwana Yesu asifiwe. Hata ukafua namna gani, haiwezi kutoka. Siku moja nilikuwa na leso yangu nzuri, ikaangukiwa na mti unaitwa mkorosho, ile ni mkorosho, ile maji yake ile. Ile leso nilijaribu kuifua, nikajaribu, nikaweka, hata nikaweka Jik, lakini haikuweza kutoka. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo hivyo neno huwa liko hivyo. Unapozungumza neno na neno hilo linasambaa mahali, hilo neno linaweza halitawahi toka. Hata huyo mtu pengine hakufanya jambo lile ama hayuko vile, lakini watu wakimuona wanajificha, wanasema yule mchawi, na hata si hivyo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Wanasema yule ni mfuga Aliyebarikiwa, mtu akionekana ya kuwa ako na vitu, amebarikiwa, ako na magari, ako na manyumba mazuri, watu wanaanza kusema yule mtu ako na mapepo. Lakini si hivyo, mtu ametia bidii, amefanya kazi. Kwani baraka zatoka kwa shetani? Jina la Bwana libarikiwe. Si Mungu pia na yeye, Mungu kwanza ndiye mwenye baraka. Amen. Hallelujah. Kwa hivyo what we are speaking, it matters a lot. As we Christians, chochote tunachokizungumza, kifikiria kwanza kabla hakijatoka katika kinywa chako. When you speak something, think twice. What will this thing have impact? Maneno yamefanya familia zimevunjika. Amen. Maneno yamefanya watoto wamekosana na wazazi wao, wazazi wamekosana na watoto, wamefanya mambo yameharibika kwa sababu ya neno. Jina la Bwana libarikiwe sana. What we speak, what we utter, it matters a lot in our lives. Na ukumbuke ya kuwa the words has power. They can destroy, they can build. Bwana Yesu asifiwe. Inaweza kutear down everything. You can encourage people, you can discourage people through words. Jina la Bwana libarikiwe. Soma kitabu cha Methali 12 mstari wa 14. Methali 12 mstari wa 14. 12 mstari wa 14 unasema, mtu atashiba mema kwa matunda ya kinywa chake na atarudishiwa matendo ya mikono yake. Amen. Whatever we speak, maana chochote tunachokiongea huwa kinatoka katika moyo. Kabla hujaongelea mtu, it is something you have made, kimeshatoka kwanza katika moyo, ndiposa kiwe kinaweza kutoka. Kabla sijaongelea mtu fulani, lazima hiyo kitu niwe kwanza nilikipanga katika moyo wangu. Kabla sijaita mtu stupid, that word imetoka katika moyo. Kabla sijaita mtu idiot, that word has come first from inside our hearts. Praise the Lord. What we utter ni kitu ambacho kwanza umekitengeneza katika moyo wako, maana chochote ambacho tunakiongelea huwa kwanza kimeumbika katika mioyo ndio kitoke. Maana Biblia inasema chochote kinachomtoka mtu ndicho kimtiayo mtu nini? Unajisi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Whatever we are speaking, kabla hatujaongea, hiyo ni maneno ambayo kwa kwanza yameumbika katika mioyo yetu. Praise God. So, soma kitabu cha Matthew 12:34. Matthew 12:34. Matthew 12:34.
Enyi wazao wa nyoka, mwawezaje kunena mema ikiwa wabaya? Maana kinywa cha mtu huyanena ya ujazayo moyo wake.
Ndio.
Mtu mwema katika akiba njema hutoa mema, na mtu mbaya katika akiba mbaya hutoa mabaya.
Hutoa nini? Mabaya. Kwa hivyo what we utter huwa kwanza inatoka katika moyo, na huwa hiyo ni kitu mbaya, kinatoka kitu kibaya. Lakini katika kama iko mema ndani yako, kutatoka mema katika kinywa chako. Jina la Bwana libarikiwe. Whatever we utter, sometimes think twice before you speak. Praise God. Kwa sababu unaweza kuongea ukaathiri mambo, kama vile tumeona moto kidogo unaweza kuchoma mahali pakubwa sana, unaweza athiri mahali pakubwa sana katika maisha ya mwanadamu, katika watu ambao unaishi na wao, ikaathiri maisha yao, ikaathiri watoto wako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Unashangaa unaona mtoto aperform vizuri shuleni, kumbe ni maneno uliyaongelea wewe mwenyewe, ukaanza kuita mtoto mpumbavu, wewe ni mjinga, wewe haufai. Na yule mtoto akifika na 12 years anaanza kusema mimi sifai, maana watu wanasema mimi sifai. Praise God. Huyo ni mtu ambaye umemmaliza, you have finished that child. Na tutaomba hapa, tunaombea watoto, tunalaumu watoto ni kwa nini they have this behavior, but we are the parents, we are causing this. Bwana Yesu asifiwe. We have spoken bad against them. Tunamwambia wewe ni mpumbavu, wewe haufikirii, wewe ni mjinga. How comes? Why should we utter those things to our children? These affect their life. Amen. Utaona mtoto tu unashangaa, huyu mtoto ni sugu, hasikii. Tunaanza kusema ni masugu hawa, hawasikii kwa sababu gani? We uttered bad words to these children. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana litukuzwe. So sometimes what we speak, na ujuage ya kuwa kila neno, kila mtu atahesabiwa kwa kila neno alilonena. Chochote ambacho unakiongea saa hii, it will counted for. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. So words has power. Tunapoangalia katika second ama First Kings, tutamwona mtu pale alikuwa anaitwa Eliya. Aliomba kusinyeshe mvua. Na that was the word he spoke. Amen. Akaomba kusinyeshe mvua na mvua haikunyesha. Jina la Bwana libarikiwe sana. The same applies to us. We can speak against ourselves. Unasema mimi siwezi. Mimi nikifungua biashara sioni kama itafanikiwa. Tayari you are prophesied to your business. Hallelujah. Ninaogopa kufungua biashara. Ninaogopa kwenda kutafuta kazi. Na kwa sababu naona nimetafuta this, nimemaliza mwezi mzima hata sijapata. Ah, hii naona sasa si bahati yangu. That is the prophecy you are prophesied to your life. Praise God. Biblia imesema neno la mfalme liko na nguvu. When it is uttered, liko na nguvu, linaweza kubadilisha hali. Eliya akasema kusinyeshe na hakukunyesha. Kisoma katika kitabu cha First Kings, sijui kama tusome sababu ya time, 17. First Kings 17. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Amen. First Kings chapter 17 verse 1. Mumepata ama bado?
Nimepata.
Haya, soma hapo mama.
Basi Eliya Mtishbi wa wageni wa Gileadi akamwambia Ahabu, kama Bwana Mungu wa Israeli aishivyo, ambaye ninasimama mbele zake, hakutakuwa na umande hata mvua miaka hii, ila kwa neno langu. Neno la Bwana likamjia kusema, ondoka hapa, geuka uende upande wa mashariki.
Nilikuwa nataka hapo juu peke yake, rudia hapo hapo.
Basi Eliya Mtishbi wa wageni wa Gileadi akamwambia Ahabu, kama Bwana Mungu wa Israeli aishivyo, ambaye ninasimama mbele zake, hakutakuwa na umande wala mvua miaka hii, ila kwa neno langu.
Miaka hii. Kwa Ila kwa neno langu, the word.
Kwa neno langu.
Kwa hiyo hakutanyesha mvua ila kwa neno lake. Na ilinyesha ama haikunyesha?
Haikunyesha.
Haikunyesha. Na akaambiwa ondoka uende. Na alipoondoka akaenda akakutana na mwanamke wa Sarepta. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Na akiwa mahali pale, yule mama alimwambia, kuna kitu alimwambia ampe nini? Mkate, si ndio? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na akamwambia niko na konzi. Haleluya.
Niko na unga konzi.
Niko na unga konzi. Na akaenda na akamtengenezea. Na Biblia inasema alipomtengenezea kwake chakula haikuisha. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Lakini katika harakati ile yule mtoto wa yule mjane akafa. Haleluya! Ukisoma pale chini tu katika hiyo First Kings pale chini utaona yule mama akiongea maneno pale, lakini the word, kuna kitu ambacho alimwambia mtumishi wa Bwana. Kama umepata mahali pale, si usome tu haraka haraka kwa sababu ya masaa. Hapo 17, teremka pale chini kama 10 hivi.
Oh. Basi akaondoka akaenda Sarepta. Alipofika langoni pa mji, kumbe mwanamke mjane alikuwa akiota kuni, Akiokota kuni.
Akiota kuni.
Akamwita akamwambia, "Niletee na kuomba." Maji. Akamwambia, "Niletee na kuomba Maji kidogo, Chomboni nipate kunywa."
Na kuomba. Maji kidogo.
Alipokuwa akienda kuleta, akamwita akasema, "Niletee na kuomba kipande cha mkate mkononi mwako."
Kipande cha mkate mkononi mwako.
Naye akasema, "Kama Bwana Mungu wako aishivyo, sina mkate, ila konzi ya unga katika
Ila konzi ya unga katika pipa,
pipa, na mafuta kidogo katika chupa, nami ninaokota kuni mbili ili niingie nijipikie nafsi yangu na mwanangu, tule tukafe."
Tule tukafe. Ehe, teremka chini kidogo.
Eliya akamwambia, "Usiogope, enenda ukafanye kama ulivyosema, lakini unifanyie kwanza mkate mdogo ukaniletee, kisha ujifanyie nafsi yako na mwanao. Kwa kuwa Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, lile pipa la unga halitapunguka, wala chupa ya mafuta haitaisha, hata usiku ile Bwana atakapoleta mvua juu ya nchi."
Halitapunguka,
Basi akaenda akafanya kama alivyosema Eliya, na yeye mwenyewe na Eliya na nyumba yake wakala siku nyingi. Lile pipa la unga halikupunguka, wala ile chupa ya mafuta haikuisha, sawasawa na neno la Bwana.
Kulingana na sawasawa na neno la Bwana alilonena kwa kinywa Hiyo ni neno.
cha Eliya.
Amen. According to the word which God spoke. Bwana Yesu asifiwe sana. Kupitia kinywa cha nani? Cha Eliya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Unapoteremka pale chini utaona yule mtoto wa mjane alikuja akafa. Wacha nisome mimi mwenyewe pale.
Haya.
Ikawa baada ya hayo, mwana wake yule mwanamke, bibi wa nyumba ile, akaugua, ugonjwa wake ukazidi, hata ikawa akawa hana pumzi tena. Akamwambia Eliya, "Nina nini nawe, e mtu wa Mungu? Je, umenijia ili dhambi yangu ikumbukwe, ukamuue mwanangu?" Akamwambia, "Nipe mwanao." Akamtoa katika kifua chake, akamchukua juu chumbani mle alimokaa mwenyewe, akamlaza kitandani pake, akamwomba Bwana akanena, "E Bwana Mungu wangu, je, umemtenda mabaya mjane huyu ninayekaa kwake hata kumfisha mwanawe?" Akajinyosha juu ya mtoto mara tatu, akamwomba Bwana akanena, "Ee Bwana Mungu wangu, nakusihi roho ya mtu huyu imrudie ndani yake tena." Bwana akasikia sauti ya Eliya, na roho ya mtoto ikamrudia, akafufuka. Jina la Bwana libarikiwe. Si upigie Bwana Yesu makofi jamani. Mambo mengine si ya kawaida wanangu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Eliya akamtoa mtoto akamchukua toka orofani mpaka chini ya nyumba ile, akampa mama yake. Eliya akanena, "Tazama mwanao yu hai." Mwanamke akamwambia Eliya, "Sasa najua ya kuwa wewe ndiwe mtu wa Mungu, na ya kuwa hapo sasa neno la Bwana na ya kuwa neno la Bwana kinywani mwako ni kweli." Haleluya! Ninajua neno la Bwana kinywani mwako ni kweli. Amen. If Eliya anaweza kuongea maneno yakaleta impact, the word He spoke. He spoke to God. Na Mungu akaingilia kati na mtoto akafufuka. The words has power. What we utter into ourselves, what we speak to other people. Unaweza ongea neno katika kanisa, hata washirika wote wakapotea, kwa sababu because of the word which you uttered to someone. Jina la Bwana libarikiwe sana. And where will they go? They want peace. Wanatafuta amani, wamekuja ili amani wapate katika kanisa. Unapoongelea mambo ya nchi ya Kenya, one word can spoil, watu wakawa hawana amani. Where do you want people of Kenya to go? Because of only word which you spoke. Bwana Yesu asifiwe. We as Christians, chochote tunachokiongea, what impact is it in our lives? Unajua unaweza kujiongelea ukasema mimi siwezi, ama ukawa mgonjwa ukasema huu ugonjwa ni wangu. Haleluya! Ukaongea hivyo na ikawa impact katika maisha yako, na ikakuwa huo ndio ugonjwa wako katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Ukaenda pale ukiwa mwanafunzi shuleni, ukajiongelea ukasema mimi mathematics ni ngumu sana, kwa sababu ulisikia wengine wanaongea, and that word comes to impact your life. Inakuwa tu mathematics ni ngumu, inakuwa shuleni, I can't, sidhani kama ninaweza kufaulu. And it is the word which you spoke against yourself. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hivyo maneno yanaweza kujenga, maneno yanaweza kuvunja. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe ukiwa Mkristo, hufai kuvunja wenzako kupitia maneno. You are made like Christ. You are called Christian. Kwa hivyo the word you utter, it matters a lot. Jina la Bwana libarikiwe sana. Si nyumbani, mahali popote, hata mahali pa kazi. Unaweza ongea neno moja tu. Boss ukaongea, wafanyikazi wote wakaenda. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. The words we utter. Ni wangapi umewavunja moyo? As a Christian, how many people umewavunja watu moyo? Watu wamekaa tu kama wamenyeshewa, kakuku kamenyeshewa, akawezi kusonga mbele, akawezi kwenda mbali. Bwana Yesu asifiwe. Because of the words you utter. Hallelujah. As a youth, wewe ni kijana. Yoyote msichana ukikutana na yeye unamwambia, "I love you, I will marry you." Amen. Umevunja msichana, ikifika wakati wa pengine mpate marriage, unamwambia hata niko na mwingine. Umemvunja moyo kama hujamvunja moyo? Ni watu wangapi ambao umewavunja moyo wewe kama kijana? Wewe ukiwa msichana, ni watu wangapi ambao umewavunja moyo katika maisha yao? How many people have you destroyed their lives because of your words? Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah.
Amen.
What are you speaking about yourself, about your words? Unajiona hauwezi, unasema mimi siwezi. Amen. Unajua, ukiangalia Genesis, Mungu alipomuona Adam ako uchi, akasema, alisema tumejificha, tuko uchi. Akamuuliza, nani alikuambia uko uchi? Amen. Na mimi asubuhi ya leo ninakuuliza, ni nani alikuambia wewe ni failure? Amen. Who told you you are failure? Hallelujah. Who told you you cannot marry a beautiful wife? Amen. Who told you you cannot make it in school? Who told you you cannot make it in life? Jina la Bwana libarikiwe. Who told you you are useless? Because unasemanga I'm useless. Who told you you cannot make it? That is my question. It is only you. Bwana Yesu asifiwe sana. You are the king. You can proclaim. Unaweza kuomba mvua ya baraka ikukujie katika maisha yako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hivyo changamoto iko kwako wewe. As a Christian, be careful in whatever Words you utter to other people. Amen. As a parent, be careful with the words which you utter to your children. Praise God. As ministers of God, be careful to the words which you utter to your congregation. Jina la Bwana libarikiwe sana. As a king or a ruler, be careful with the words which you utter to your people. Because words has impact. Jina la Bwana libarikiwe sana. But wakati unasikia huwezi kuachilia, wakati unasikia ya kwamba umehuzunishwa, si wakati wa kuongea mabaya. Let Psalms iwe ndani yako kwa wingi. Amen. Tusome kitabu cha Ephesians chapter 5 18 19, tumalizie na hapo. Waefeso 5, Waefeso 5. Waefeso 5 mstari wa 18 inasema nini?
Nitasoma. Tena msilewe kwa mvinyo, ambamo muna ufisadi, bali mjaze Roho, mkisemezana kwa zaburi na tenzi na nyimbo za rohoni, huku mkiimba na kumshangilia Bwana mioyoni mwenu.
Ndio. Ndio. Amen. Amen. Haleluya. Soma. Okay, thank you very much. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Biblia inasema tusilewe kwa mvinyo ambapo na ufisadi, bali ujazwe Roho. Amen. Tukienenda katika Roho, hatutatimiza kamwe tamaa za mwili. Amen. Tukienenda katika Roho, hata kuongea kwetu kutakuwa na neema fulani. Amen. Tukienenda katika Roho, tutaweza kutumia tenzi za rohoni, zaburi na kuimba tukimshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Let us change that. I know sometimes unaweza kuongeleshwa, unaweza kuona mambo ukaongea vibaya, but please let us replace it. Wacha tugeuze. Wakati tunapitia hali kama zile, tuna mauchungu, tunataka kualter bad things in our lives. Wacha tenzi za rohoni ziwe kwa wingi. Bwana Yesu asifiwe sana. Nyimbo za tenzi za rohoni ziko nyingi sana, na hizi nyimbo huwa hazizeeki. Amen. Hizi nyimbo hazizeeki. Unapoangalia Zaburi, ukaangalia Zaburi, ukasoma kitabu cha Zaburi ambacho kiliandikwa na Daudi, kiliandikwa na Musa, waliandika mambo mengi pale ambayo yanaweza kukutia moyo. Wakati unapopitia magumu, unafungua Zaburi. Zaburi anasema nini? Zaburi 42 mstari wa kwanza inasema nini? Jina la Bwana libarikiwe sana. Unaangalia Zaburi 23 inasema nini? Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na nini? Na kitu. Amen. Unaangalia katika Zaburi 91 inasema, aketie mahali pa siri pa Aliye Juu atakaa katika uvuli wake Mwenyezi. Amen. Unaangalia Zaburi, Zaburi inasema nini? Instead of talking, instead of talking, instead of talking bad things, instead of tearing people, ongea Zaburi. Jina la Bwana libarikiwe. Chukua kitabu cha tenzi, imba nyimbo za tenzi. Bwana Mungu, nashangaa kabisa jinsi wewe ulivyo mkuu. Amen, haleluya. Eh? Imba nyimbo za tenzi na adumu kwa ahadi za Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Speak good words to yourself. Speak good words to yourself. Nena mambo mazuri katika maisha yako. From today, let us change in the name of Jesus. Amen.
Amen.
From today, tuangalie yale mambo yanavunja watu moyo, tuachane nayo. Amen. Kama ni watoto, badilisha tabia zako pale nyumbani, usimhuzunishe mzazi wako akaongea mabaya.
Amen.
Haleluya. Kama ni washirika, angalieni mchungaji wenu anataka nini, anapenda nini, ili nanyi msije mkamtia mtumishi wa Mungu katika kunena mabaya. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen. Na tukiwa katika hali tutaweza kubarikiwa. Amen. Tutaweza Kubarikiwa na maneno yetu yataweza kuwa na neema katika maisha yetu. Jina la Bwana libarikiwe. Simama kwa miguu yako.